Lakini haliwezekani mtoto akajua thamani ya huyu mzazi kama huyu mzazi hakumwandaa huyu mtoto kuijua thamani yake, na haiwezekani huyu mtoto akaijua thamani ya mzazi wake kama huyu mzazi hakuanza kumfundisha mwanaye aqida sahihi ambayo ndiyo inamjenga huyu mtoto kujua mahusiano baina yake na Mola wake, na Mola wake kamwamrisha nini, Mola wake amemkataza nini, mtume wake kamwamrisha nini, mtume wake kamkataza nini. Nini Qur'ani inamuhusia juu ya wazazi wake, nini Sunna inamfundisha juu ya wazazi wake. Wazazi wengi wameghafilika katika hili katika maisha ya leo. Umuona mzazi akipata mtoto, mtoto ana miaka 3 kesha mpelekea mtu akamlelee. Pelekwa mtoto nasari ya mtoto miaka 3, miaka 2, anaanza kusema mama, amekabidhiwa mtu, atakaa na mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mama atakwenda sokoni kuuza michicha, mama atakwenda ofisini kuhudumia serikali na wananchi, mama anakwenda kutafuta pesa na baba anakwenda kutafuta pesa. Hawana muda wa kulea watoto. Halafu hawa wanataraji kwamba hawa watoto wao waje kuwasaidia uzeeni. Haiwezekani. Haiwezekani mtoto asiyekuwa na maandalizi ya kiakida akamlea babake. Haiwezekani. Illa man rahima rabbi, ila wale waliorehemiwa na Allah, wachache sana. Ndio unamuona leo mzazi kesha fika miaka 60, miaka 70, bado anataka kuuza sokoni. Ana watoto watano, sita, watoto wakubwa, watoto wote wana familia, lakini bado baba anahangaika, bado mama anahangaika. Hakuna mtoto wa kumlea, kwa sababu hawa watoto hawakuwa na maandalizi ya kumlea huyu mama, wala hawakuwa na maandalizi ya kumlea huyu baba. Haya tunayaona sisi kwa wazee, yasije yakatokea kwenye maisha yetu sisi, yasije yakatokea kwenye maisha yetu sisi. Watoto wetu wajue thamani zetu tangu wakiwa wadogo, wajue huyu ni baba, leo ananihudumia, kesho ni zamu yangu kumhudumia. Nisisubiri mpaka baba aseme mwanangu, sasa mimi nimechoka kufanya kazi, nahitaji kupumzika. La, tayari ushakuwa wewe, umeshaoa, una mke wako, basi katika hesabu za family yako mweke babako na mamako. Katika matumizi ya family yako mweke babako na mamako. Wazazi wengi waliojaliwa kuzaa watoto wengi wanapata dhiki kwenye maisha yao, kwa sababu kila mtoto anajua fulani atamsaidia baba, fulani atamsaidia mama. Maskini huyu hampi wala huyu hampi wala huyu hampi. Inafikia sasa baba anaanza kuomba. Kitokea mtoto wa rafiki yake kaja kumletea kitu, alhamdulillah, Allah mbariki baba yako. Wewe si una watoto? Watoto wako wako wapi? Watoto hawakuwa na maandalizi ya kujua thamani ya baba yao. Sasa lazima sisi watoto wetu hawa tuwafundishe adabu baina ya wao na wazazi wao, ili yale malezi ya adabu na kujua thamani ya wazazi wakuwe nayo kwenye maisha yao, wakuwe nayo kwenye maisha yao. Na sisi tukifikia hatua tumeanza kuchoka, basi kabla hatujawaambia tumechoka, wao wajue sisi tumechoka, wayasimamie majukumu yetu.